Uncle, leo nimecheka yangu yote. We. Acha sasa nikwambie story.
Eh,
Unaona? Unaona kwa shule yetu. Kuna mwalimu wetu wa histo anaitwa Mr. Oparanya. Anaingianga tu class hivi. Eh? Unaonaje?
eh,
Unasikia tu kila mtu amenyamaza.
eh.
Alafu anakuja anasimama mahali pamoja ndo.
Mm,
Hadi sijakuonyesha. Alafu anaekelea vitabu hapo kwa table. Table kwetu tunakuwa na table kama hii. Anakuja anaekelea vitabu hapo.
mhm,
Alafu anasimama anawalekcha.
mm, eh,
Lesson inaisha. Lakini kuna wengine kama wetu wa CRE, unaonanga akiwaambia, Jesus was walking in the valleys, in the other side of the lake.
mm, eh, eh,
Sijui akaenda Galilee, akaenda Jerusalem, unaona? So unaona tu kila mtu tu ana follow.
eh, eh, eh.
Akaenda. Unaona hadi una follow? Hivyo sasa. Sasa huyo mwalimu tulikuwa turudi kwa huyu Mr. Oparanya.
Okay.
Anaingianga, akiingia anasema good morning class.
Uh-huh.
Ai uncle, si ukuwe class.
Oh, good morning, Mr.
Good morning class.
Oparanya.
Alafu unasikia saa kama hiyo siku alikuja akaingia class. Alafu nikaanza kusikia amesema there is Vasco da Gama pillar.
Mm,
Lakini hata nikamwambia kuna point yenye nilikuwa nimeacha.
eh,
Kuna msichana mwingine hapo anaitwa Mariana.
mhm,
Alikuwa amekuja na kamfupa.
mm,
Kakuwa na siafu ndani. Lakini hiyo si shida. Akakuja akaweka hapo tu kwenye huyo mwalimu Mr.
mm,
Oparanya anasimamanga. Akakuja akakaeka hapo.
uh-huh.
Acha Mr. Oparanya afunze. Anasema Vasco da Gama pillar in Mombasa. Unaona tu amesema ati mpaka nasikia prehistoric sites. Nikasikiza sikiza hivi tu nasikia tu mwalimu ameanza kusema prehistoric. Naona amehang. History. Na tukichungulia chungulia tu hivi, Nasikia mwalimu tu anakaa hivi, Ushaona singo zingine, Kumbe siafu zinaweza kuaibisha in public. Aki nakwambia kuna kamba kengine kanaimbango kutoka kisigino mpaka magoti. Sasa ni tusiafu tunasafiri tu kutoka kwa magoti tukapanda tu tunaenda.
Eh,
Si lazima nikwambie tulienda wapi.
okay.
Mwalimu kuendelea endelea hivi tu. Nasikia tu amesema we continue in the next lesson. Akitokanga tu pole pole kuchungulia chungulia hivi.
Eh.
Tukajijazia. Tule tusiafu tulikuwa tumeuma. Tulikuwa tumemuuma. Akasema we, kufika na hapo nje tukaona amefika, Mwalimu alitimua mbio hadi sijawahi ona mbio kama hiyo. We. Na venye ni mkubwa hadi nilikuwa nashindwa kwani kulienda aje. Anyway, by the way, uncle, umekuwa aje?
Nimeshinda poa.
Umeshinda poa.
Eh, nimeshinda poa.
Ni vizuri. Hadi mimi nimeshinda poa. Aka nimefurahi.
Eh, hata hamkufuata mwalimu muone amefanya nini na huko.
Kai, acha nikwambie sasa.
Mm.
We jijazie na wewe. Kwani unataka kutafuniwa mpaka ai.
Ni sawa. Ni sawa, ni sawa, ni sawa. Thank you very much. Eh, sisi tutaonana.
Sasa ai guy. Yaani na venye nimekupea ka story na nini?
Thank you.
Ai akima, alafu unaniambia ati tuonane.
Thank you for the story. Enda, nenda uingie bathroom, ukuje sasa tuendelee na kazi hapa, sio?
Akazi ama ka story? Ka story si kabaya.
Sawa? No problem, eh?
Tunaweza endelea na story tu.
Sawa. Anita, now what's wrong with you? Huh? Sasa ni kusoma unasoma ama ni kucheka tu unacheka hapo? Huh? Nini hiyo unacheka?
What is that?
Report form.
Report form.
Eh.
Hebu ilete. Bring it. Oh. Anita. Yani mathematics E. Anita. English E. Kiswahili na ni mother tongue. Anita umepata E. Pero, oh. Yani Anita unapata 50. Yani unapata 50 over 900. You cannot get serious, Anita. Hebu angalia position 94 over 94. Yani kazi yangu Anita ni kulipia fees tu na alafu these are the kind of grades you are bringing for me. Alafu hebu angalia comment ya mwalimu. Look at the teacher's comment. They should go and become a blacksmith. Yani Anita, pesa yangu yote ni kupoteza tu, ninapoteza. Anita, you need to get serious. Anita, you are sick. Hizo sasa unacheka nini even wakati
Uncle, unaona? Hmm? Unaona nilikuwa na pale kwa ile box yako. Nikapata hii report form. Hii ni report form yako kwa form 3.
Eh?
Yako kwa form 3.
Sasa nani nilikwambia ingie kwa box yangu? Anita, nitakuchapa siku moja. Hebu enda ukasome. Anita, nitakugonga. Anita. Anita wewe. Anita, unajua nitakugonga unuke uji wewe.
Uncle, acha nikuambie sasa. Hmm? No weapon fashioned against my poor performance shall prosper.